Ndugu zangu wapendwa sana, kina kaka na katika Kristo, niwakaribishe nyumbani mwa Bwana jioni hii, na tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Luka sura ni ile ya 16 na mstari ni ule wa kwanza pamoja na ule wa pili, nami nitasoma. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Kusanyiko tuketi. Tutavitumia basi vitabu vyetu vya nyimbo tunapojiandaa sasa kusikiliza mahubiri jioni hii, na tutaimba wimbo nambari 8 katika vitabu vyetu vile vidogo, fungu la kwanza, anisikiaye aliye yote. Anisikiaye aliye yote, sana litangae wajue wote, duniani kote neno wapate, atakaye naje. Ni atakaye, ni atakaye, kwani atakaye itangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye naje. Ndugu zangu wapendwa sana, kina kaka na katika Kristo, ninachukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana na hususan katika ibada hii takatifu jioni ya leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza nyote kwa namna ambavyo mmeweza kutenga muda wenu na wakati huu ambapo tumealikana kuja katika madhabahu ya neema. Hamjaacha kufanya hivyo na mmekuja. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya uzima tulio nao, uhai, maana hili ndilo jambo lilo kubwa kuliko yote katika maisha yetu. Mengine yote tunayoyaona, tunayoshuhudia katika ulimwengu huu ni ziada, kwa sababu hakuna hata lililo moja. Kama wakati ule tunapokwenda kurithi uzima wa milele, tutaondoka nalo. Kubwa kuliko yote ambalo tunaweza tukaondoka nalo ni yale ambayo tuliweza kuyaandaa kama maisha yetu kwa ajili ya uzima huo. Na jioni hii tunaongozwa katika ibada hii na somo kutoka katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 16 mstari ni wa kwanza pamoja na wa pili. Mstari huu ama mistari hii miwili inazungumza juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Na mtu huyu katika utajiri aliyokuwa nao alikuwa amefanikiwa kumwajiri wakili ama mwanasheria. Na kama tunavyojua hata sasa hivi katika nyakati na majira haya, watu ambao wana uwezo wa kiuchumi ama familia ambazo zina uwezo wa kiuchumi huhitaji kuwa na watu ambao wanawapa misaada ya kisheria. Aidha iwe ni katika kulinda kile ambacho wao kama wao wanaamini ya kwamba ni mali zao. Kama ikitokea mtu labda anaweza akawa ni wa kushambulia hata kidogo tu sehemu ya mali zao, watu hawa watumia au mawakili wao kuweza sasa tuseme kujibu mapigo. Lakini kwa lugha nyingine ni kwa ajili tu ya kujilinda na kuhakikisha mali zao ziko salama, kwa sababu hivyo ndivyo wafanyavyo. Lakini wengine wana mbali zaidi, waajiri watu wengine wa kulinda mali zao. Lakini yote katika yote katika kuweka swala zima la usalama katika vile ambavyo wanavyomiliki. Biblia inamsema mtu mmoja tajiri amemwajiri wakili, mwanasheria. Lakini huyu wakili alikuwa, nitumie lugha ya kwamba anazipokonya na kuzitapanya mali zake. Alikuwa wakati mwingine anachukua mali zake na kuzitumia visivyo. Wakati mwingine alijinufaisha kwa sababu ameipata hiyo nafasi ya kuwa karibu na huyu mtu ambaye alikuwa ni bosi wake ambaye ni tajiri. Biblia inasema ya kwamba huyu Au huyu wakili akashtakiwa kwa tajiri huyu ambaye ni bosi wake, ya kwamba huyu mtu anatapanya mali zako. Na inawezekana kulikuwepo na washtaki, watu ambao walikuwa karibu na tajiri. Sasa wakaikabidi wamshtaki tu huyu wakili wa kwamba, kwa sababu hata kama hawaelezwi katika kujiongeza na kufahamu zaidi, lazima kujua kwamba hapa kulikuwa na watu wa ziada, inawezekana kama sehemu ya watumishi wake wakawa wamemshtaki huyu wakili. Naye yule bwana tajiri, Biblia inasema ya kwamba huu mfano Yesu Kristo anapoutoa anasema ya kwamba akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Hebu toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Maneno machache tu anayomwambia ya kwamba aweze kutoa hesabu ya uwakili wake, kwa maana kwamba hastahili, hana tena haki, hafai mbele zake kuwa sehemu ya uwakili. Ukiendelea mbele zaidi katika kisa hiki, Biblia inaonyesha ya kwamba yule wakili, tukijaribu kupata simulizi zaidi na zaidi kidogo, Biblia inasema ya kwamba yule wakili akaanza kujisemea moyoni mwake, akawa anawaza, akajiuliza, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba vile vile siwezi. Yote haya ningeliweza kuyafanya, lakini naona haya. Nitafanya kazi gani? Ndiyo lugha nyepesi. Akaendelea kujiwazia moyoni mwake akisema ya kwamba nitajua nitakalolitenda, ila nitakapokwenda katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Sasa Biblia inaendelea kusimulia kisa hiki, hata nisipokwenda mbali zaidi huko mbeleni. Sasa inaonyesha kwamba wakili huyu akaenda kwa watu ambao walikuwa wanadaiwa na yule bosi wake wa zamani, niseme, akawa anawauliza ni kiasi gani walichokuwa wakidaiwa na yule mtu ambaye alikuwa ni bosi wake awali alipokuwa kingali wakili wake. Kila mmoja akataja. Huyu wakili ikabidi sasa atengeneze mazingira ya kutenda wema kwa hawa, kwa sababu kule bosi wake amekwisha kumuondoshea ile nafasi na cheo alichokuwa nacho. Ikabidi atengeneze nafasi kwa hawa ili basi aweze kuonekana anafaa mbele zao, tofauti na awali ilivyokuwa. Ukisoma katika mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, unadaiwa nini? Natumia lugha ya maneno ya hivyo, lakini kwa Biblia ametumia maneno wawiwani na bwana wangu. Unadaiwa nini na bwana wangu? Huyu wa kwanza akasema anadaiwa vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako katika keti upesi, andika 50. Yaani anajaribu kutengeneza madeni ya tofauti ili sasa, kwa sababu huyu wakili tumekosema ya kwamba ndiye ambaye alikuwa anajua, yaani yule bosi wake kama anamdai mtu, huyu wakili ndiye anayejua. Inawezekana bosi asiweze kujua. Akaenda kwa wapili, naye vivyo hivyo akamuuliza, wewe bosi wangu anakudai nini? Huyu akamwambia ya kwamba ananidai makanda 500, 100 ya ngano, makanda 100 ya ngano. Akamwambia toa hati yako ile labda ya madeni ameichukua. Akamwambia andika 80. Kwa hiyo wote anajaribu kuwapunguzia madeni ili wanaporudi kwa yule ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani wasiweze kudaiwa sawa sawa na vile ambavyo walikuwa wamewiwa, sawa sawa na vile ambavyo walikuwa wameazimishwa, wamekopeshwa. Anatengeneza mazingira. Huyu sasa ni wakili, namna ambavyo anatengeneza mazingira mazuri ili aweze kuonekana ni mwenye kufaa machoni pa watu. Lakini hii ni simulizi ambayo Yesu Kristo anasema ya kwamba anaitoa kwa wanafunzi kama sehemu ya mfano wa msimamizi asiye mwaminifu. Anaondosha uaminifu baada ya kufukuzwa. Na uaminifu unaona kwamba anabadilisha sehemu ya madeni ya huyu bosi wake, anayapunguza. Wale watu waonekana wanadaiwa kiasi fulani kisichokuwa kamili. Yesu Kristo anamuita ya kwamba mtu huyu si mwaminifu. Na ukiendelea mbele kidogo katika mstari wa 10, angalia anasema ya kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo vivyo hivyo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Sasa hapa tumejifunza ama tumepata simulizi tu kwanza kwa uchache kutokana na kisa cha huyu wakili ambaye alikuwa ni msimamizi wa mali lakini si mwaminifu. Sasa katika maisha yetu sisi, Biblia inasema ya kwamba sisi vivyo Tunatakiwa tusifanane na huyu mtu ambaye ni wakili asiyekuwa mwaminifu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto, waraka wa kwanza, Mtume Paulo anapoandika kwa Wakorinto sura ile ya 4, anazungumza maneno haya. Naomba nitafute tu kwa waraka niweze kusoma. Waraka ule wa kwanza sura ya 4, angalia ukisoma mstari wa kwanza, anasema mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Namna vile ambavyo sisi tunatakiwa kuhesabika kwamba tu watumishi wa Kristo lakini mawakili wa siri za Mungu. Kama tunavyojua, wakili ni mwanasheria. Ukienda katika vyombo vya maamuzi, hawa mawakili ndipo wanakopatikana. Kama mfano katika mahakama utakuta watu ambao ni mawakili, wengine wana vyeo ambavyo vinajulikana kama mahakimu. Niliweza kusema nafikiri katika ibada kadhaa zilizopita. Wengine ni mawakili, wanakuwa ni upande wa utetezi, aidha wewe umeshtakiwa wanakutetea. Sasa anasema ya kwamba kwa mfano huo, au tulivyoweza kumuona huyu wakili mtumishi ambaye hakuwa mwaminifu, anasema ya kwamba sisi watu wakitutazama, Mtume Paulo anasema hivi, watuhesabu hivi kuwa sisi ni watumishi kwanza wa Kristo, lakini jambo la pili ni mawakili wa siri za Mungu. Tunaweza tukazitetea siri za Mungu. Yaani sisi inawezekana Mungu wakati mwingine tukiona ya kwamba ina maana anachukuliwa vibaya, anatendwa vibaya, ameshtakiwa kwa ubaya, sisi basi tunatakiwa kusimama kama mawakili kuweza kumtetea. Sisi tunatakiwa kumtetea Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Kristo alipokufa msalabani kwa dhambi zetu tulizokuwa nazo, yeye moja kwa moja alikuwa sehemu ya kututetea sisi na akawa ametushindia. Alichotutetea nacho kwacho zilikuwa ni dhambi na si vinginevyo. Tulikuwa na dhambi, Kristo akaja kama wakili wetu akatutetea mbele ya huyo ambaye alikuwa mshtaki wetu, tukashinda katika dhambi. Na ndio maana tunaishi katika kipindi cha neema, na Mungu hana yale ambayo alikuwa akiyafanya kama awali, ya kwamba sasa watu hawa wamenitenda sana dhambi, niwaangamize ulimwengu mzima, kama kipindi kile cha Sodoma na Gomora, kipindi kile cha safina ya Nuhu, namna ambavyo watu waliweza kuangamia. Anasema ya kwamba katika kipindi hiki ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Sasa sisi tunatakiwa kumtetea Kristo. Sisi tunatakiwa kuenenda sawasawa na mapenzi yale ya Kristo. Huku ndiko kumtetea Kristo, kuishi katika hali ya kuipinga dhambi, kwa sababu katika maisha yetu jambo kubwa kuliko yote, kitu kikubwa kuliko chochote katika maisha ya kuamini kinachotunyemelea na kitutoe katika reli ama kitutoe katika mstari ni dhambi. Sasa hizi ndizo ambazo tunashindana nazo kama mshtaki wetu, na ndiyo maana kama mshtaki wetu tusipokuwa makini, na ndio maana ukienda kwenye vyombo vya maamuzi, nimejaribu kutolea mfano huo. Ukienda kule mahakamani, kama una kesi labda mwanasheria anakutetea, huwa anajaribu kuambatanisha vifungu mbalimbali vya sheria, anajaribu kutumia kila lugha amshawishi hakimu, anajaribu kutumia kila namna ya maarifa aliyo nayo, kwa sababu umemlipa fedha, ili ahakikishe anakunasua katika ile adhabu ambayo labda ingeliweza kukujia. Sasa katika maisha yetu ndivyo hivyo. Shetani yeye kitu anachokifanya mara nyingi sana kama mshtaki wetu, yeye anachokihitaji sana ni aweze kushinda kwa upande wake na sisi tuwe watu wa miliki yake. Lakini Yesu Kristo yuko ambaye sasa sisi anasema kwamba lazima tuweze kuonekana kwamba tunamshuhudia, tunamtangaza, tunamtetea kwa wengi zaidi ili waweze kumfahamu. Hiyo ndiyo kazi ya uwakili. Mtume Petro pia wakati anaandika waraka, kwa sababu ya muda sitaweza kufunua kule, ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 na mstari wa 10, anasema ya kwamba tumieni karama mlizopewa kila mmoja wenu. Anasema karama hizo zitumike kwa kuhudumiana kama mawakili wema. Mawakili wema lazima wawe na matokeo. Mawakili wema lazima waweze kuhudumiana. Sisi kwa sisi lazima tuweze kuteteana. Kuja kwetu kama hapa na tukaketi katika umoja ni sehemu ya sisi kwa sisi kuhudumiana.
Ni sehemu ya madhabahu kupitia neno la Mungu lililo hai kutuhudumia na kutusaidia. Nini hasa tunatakiwa kujua kwamba hiki kinastahili katika maisha yetu na hiki si sawasawa katika maisha yetu. Na kwa njia hii tutamshinda mwovu. Kwa njia hii tutabaki kuwa waaminifu. Kwa njia hii tutaufikia ukamilifu ambao kila mmoja wetu kwa utaratibu wa namna yake anahitaji aweze kuonekana ni mtetezi aliye mwema. Sasa katika simulizi hii ya wakili, huyu wakili ama mtumishi asiyekuwa mwaminifu, nikawa nawaza, kumbe katika maisha yetu inawezekana kuna wakati tunaweza tumtetee Kristo, kuna wakati tunaweza tumtetee Mungu na tukashindwa. Sijui kama hili tunalifahamu. Tunaweza tukawa watu wa kufanya utetezi na kusaidia katika kutoa utetezi wetu, lakini kama hatujatumia vipengele mbalimbali, kama hatujatumia vifungu mbalimbali vya kuweza kama vile wanasheria wanavyofanya, mwovu shetani kutushinda ni haraka sana. Yesu Kristo, sisi kama mawakili wake na mawakili wa siri za Mungu, lazima tuweze kujua vipengele vyetu ni vipi kuomba kwa bidii, vipengele vyetu ni vipi kuilinda imani likiwa jambo kubwa kuliko yote. Lakini jambo kubwa kuliko yote ni kuikimbia dhambi. Maana hii ni sehemu ya mwovu ambacho anakitumia kama kipengele ili aweze kutushinda. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.